Hakunaga jangwa la milele. Muda wa kukaa jangwani ukiisha, utaingia Kanani yako. Hakuna Kanani sio na majitu. Sasa Mungu wakati uko jangwani, kuna msuli anautengeneza, kuna nguvu anaitengeneza, kuna maarifa anayatengeneza ya kukabili unachoenda kukikuta ng'ambo. Rababashakatayaba. Nikutie moyo, unaipita pembamba, unaipita pagumu, unaipita kwenye maumivu, unaipita yani unasema mimi nimeonewa. Hujaonewa my dear. Na sio kila tunakopita ni shetani. Mungu ameruhusu kwa sababu wewe ni mtu fulani hivi powerful. Leo watu wanatamani kuwa nilivyo, lakini wangeniona miaka fulani nyuma wasingenitamani, wasingenitaka, hata usingetaka kunisikiliza. Nilipita kwenye jangwa la kuteswa, la kukataliwa, la kuumizwa, la umaskini. Nikawa mithali kwenye vinywa vya watesi. Lakini siku moja Mungu alikomesha mithali aliponibadilishia wimbo. Rababasheketa. Hey, alinibadilishia wimbo, akanipa wimbo mpya, akanitoa kwenye nyumba za watu, akanitoa kutembea kwa miguu, akanipa huduma ya Injili toka nyumbani, mahali pa faraja. Na ndio maana ukija hapa unajengwa, unaimarishwa, unatiwa moyo, unajiona wewe ni mtu. Nikutie moyo, wewe ni mtu uliyeumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu. Dhiki ya jana isikutese, dhiki ya leo isikutese, lakini kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaelekea, kuna mahali tunakimbilia, panaitwa msalabani pa Mwokozi. Msalaba hujawahi mtupa mtu, msalaba hujawahi mwacha mtu. Mungu aliyenitetea.